Nitumie tena fursa hii kama nilivyosema wakati ule kuwapongeza sana kwa hatua mbalimbali ambazo mnazichukua kuhakikisha huduma za afya zinakuwa bora zaidi katika hospitali yetu hii ya rufaa ya kanda. Mnafanya bidii na ndio maana na sisi wengine na sisi tunaiona hiyo bidii na tunaweza kuwaunga mkono. Kwa hiyo nikupongeze sana mkurugenzi wetu wa hospitali hii, lakini pia na viongozi wenzako kwa maono makubwa mlionayo kuhakikisha huduma wananchi wanazipata, wa Mbeya, wa nyanda za juu kusini, lakini pia na Watanzania wengine watatamani kuja kutibiwa huku kama ambavyo wanasafiri kwenda maeneo mengine. Na hili litatusaidia kupunguza mwendo mrefu wa wananchi wetu wa nyanda za juu kusini kwenda mpaka mbali kupata huduma kama hivi mpaka Dar es Salaam, lakini pia kuweza kuwasaidia wananchi wanaotoka kwenye nchi zinazotuzunguka. Sasa nasema kuwasaidia kwa sababu hospitali ni huduma, lakini kimsingi watatuletea pia pesa za kigeni kwa sababu huduma hii hawatakuwa wanapata bure kama wale wananchi wetu ambao hawajiwezi. Wao ni watu ambao wanajiweza na watakuwa wanakuja kupata hapa huduma hiyo. Kwa hiyo tunaamini kwamba juhudi mbalimbali mnazozifanya zinaunga mkono mpango mzima wa serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha Tanzania inakuwa ni kitovu cha mambo mengi ikiwemo huduma ya afya. Kwa hiyo ninawapongeza sana. Sasa pamoja na nia hiyo ya serikali, hamjasubiri kwamba serikali ndio nia yake, kwa hiyo tunasubiri fedha, lakini nyinyi wenyewe mnajiongeza hapa na pale kutafuta wadau, na wadau wanajitokeza kwa sababu wanaiona kazi nzuri mnayoifanya. Kwa hiyo pamoja na huduma za afya nzuri mnazojitahidi kutoa, pamoja na changamoto zingine mnazozifahamu, lakini mko pia kwenye eneo lingine ambalo mnajitahidi kuwa wabunifu ili kuweza kutoa huduma iliyo kamili. Sasa niliahidi hapa matofali 9,000 na ilikuwa ile mmesema ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 8. Sasa nikawa nimesema Jumatatu yake ningekuja, lakini ratiba kidogo zikawa ngumu, ila nafurahi kwamba ujenzi ulianza kwa sababu matofali yalianza kuja mapema kabla ya makabidhiano leo, lakini kwa sababu niliahidi ningerejea, basi imebidi nirejee leo ili nikabidhi hayo matofali. Na pia niwashukuru wadau ambao mmesema hapa kwamba wameendelea kujitolea, na kwa hivyo kwa kuwashukuru wadau hawa, naamini wadau wengine wataendelea kujitolea ili na wao waje hapa wapite waone kitu gani zaidi kinahitajika, na wao mchango wao hata mdogo hata wa shilingi 100 unapokelewa. Kwa hiyo tunaendelea kuwaomba wadau waendelee kujitokeza ili jengo letu hili liweze kukamilika na huduma zote ziweze kutolewa hapa. Sasa wakati nikiwashukuru wadau, niwashukuru pia vyombo vya habari kwa sababu ninyi ndio mmewapelekea taarifa hao wadau mbalimbali ambao hatuko nao hapa, lakini wanapata taarifa kupitia kwenu. Kwa hiyo nawashukuru, na nyinyi muendelee siku moja moja mkikumbuka, hata kama hakuja hapa mdau, muwakumbushe tu, jamani, tunawakumbusha wadau kwenda kuchangia ujenzi pale kwenye hospitali ya rufaa ya kanda. Na kwa kusema hayo, katika huu mchango ambao sisi tutakabidhi leo, hayo matofali 9,000 ndio, lakini yuko mdau mmoja ambaye alituchangia na ndio maana tumeweza sio tu kutengeneza matofali lakini kuyasafirisha kuleta hapa. Kwa hiyo nami nimtaje kwa sababu jamani, mchango wa mtu lazima utaje, na wale ambao wanakasirika michango ikitajwa kiasi chake, basi toa na wewe, na wewe tutakutaja, ama na wewe ukija hapa tutakwambia taja ulichochangia, usiwe na wasiwasi. Mbunge wa Rungwe Mheshimiwa Anthony Mwantona, na ni mtu ambaye na nyinyi hapa mmemhudumia vizuri, alikuwa na changamoto, mmemhudumia vizuri. Kwa hiyo na yeye amechangia milioni 2 katika wale wadau ambao wamechangia. Kwa hiyo ametusaidia kuyasogeza hapa matofali haya, tunamshukuru sana.
Ilivyosemwa, ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 8 ambapo ulitutembelea kupokea mchango wa mwananchi aliyejitolea simenti, lakini ukaona haitoshi na wewe ukatuahidi na kuchangia tofali hizi nyingi 9,000 zenye thamani ya zaidi ya milioni 22 kutokana na aina ya tofali tulizokuwa tunahitaji. Tunayo furaha sana kukukaribisha sana kwa ajili ya zoezi hili sasa la kukabidhi mchango huu. Lakini tutumie fursa hii pia kusema tunajivunia sana wewe kuwa pamoja na sisi, na ikizingatiwa wewe ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbeya kimsingi Katika mikoa mbalimbali na hospitali mbalimbali ambazo zipo, ipo kimkakati katika pia mpango wa taifa wa kuongeza kitu kinaitwa tiba utalii. Maana yake wananchi wa nchi zinazotuzunguka kuja kupata matibabu. Kwa sababu wengi mnafahamu miaka mingi tumekuwa tukipeleka wananchi wetu India na Afrika Kusini na tunatumia fedha nyingi sana. Na hivi juzi nimetoka Dodoma kuendelea katika kupanga hiyo mikakati ya kuhakikisha kwamba nchi yetu ya Tanzania inafanya vizuri katika sekta ya afya ili wananchi kwanza wa Tanzania wawe na uhakika wa kupata matibabu wasiende nje, lakini pia tuweze kuvutia wananchi kutoka nchi zinazotuzunguka badala ya wao kwenda India kama tulivyokuwa tunakwenda sisi pamoja na Afrika Kusini, waje Tanzania. Sasa imeonekana Mbeya au hospitali yetu ya kanda ndio hospitali ambayo iko eneo ambalo kimkakati lina wananchi wengi sana wanaohitaji matibabu hayo. Kwa mfano ukienda Ocean Road, ukienda Jakaya Kikwete, wananchi wengi wanaotibiwa kule ni kutoka Malawi, Zambia, Kongo ambao wapo karibu na sisi. Sasa tutakapokamilisha ujenzi wa jengo hili ambalo litakuwa linawezesha upasuaji wa moyo pamoja na ubongo na mishipa ya fahamu, maana yake hizi huduma sasa zitapatikana hapa na wananchi hawatasafiri tena kwenda Dar es Salaam umbali wa kilomita 800, zaidi ya 850, ambayo ni umbali mrefu sana. Watapata hapa, lakini pia tutavutia wananchi wa nchi zinazotuzunguka kuja kupata matibabu. Tayari tumeshaanza mazungumzo pia na wenzetu wa Ocean Road na hivi karibuni wataanza kujenga ndani ya eneo la hospitali kwa ajili ya kuweka mashine za mionzi ambapo sasa matibabu ya saratani yatapatikana kwa 100% hapa. Kwa sasa tunatoa matibabu kwa njia ya dawa na upasuaji, lakini sasa tutatoa mpaka na mionzi kwa kushirikiana na wenzetu wa Ocean Road. Kwa hiyo tunakukaribisha sana na tunafurahi sana kwamba wewe unakuwa ni sehemu muhimu ya maendeleo ya hospitali hii kutoka hatua moja kwenda nyingine. Na nisisahau kusema kwamba mradi huu tunautekeleza kwa njia ya utaratibu wa force account. Ukienda pale utatembelea baada ya kukabidhi mchango, utakuta sehemu kubwa ya watendakazi ni wanawake, na hili sisi tunajisikia vizuri kwa sababu maana yake pia serikali kupitia miradi kama hii inatoa pia ajira kwa wananchi wa eneo husika ili waweze kujipatia kipato na kutoa mchango wao katika maendeleo na ujenzi wa nchi yetu.